Nayo, lakini sasa kutokana na changamoto za Chamazi, hiyo Chamazi anaizungumzia tulipagawa wote.
Yawe.
Wamesemaje? Tanzania hakuna timu ya kutufunga sisi Yanga. Ndo kauli hiyo.
Ah, kwa hiyo hawa wamejiponza wenyewe.
Juzi Azamu umesikia malalamiko yao kayatoa.
Labda baada ya wazee kupiga kelele ndo wakasema ah, jamani.
Football. Sisi tunasoma Cuba tunajua ile nyimbo ilikuwa ya Simba akimfunga Yanga. Si alihakikishiwa, aliaminisha huruma kwa sababu kapata misiba si chini ya miwili mpaka mitatu.
Kapata misiba?
Hela yake nimeshika mwenyewe na nimegawa mwenyewe na kuja kuambiwa kafiwa na baba yake. Juzi tumefungwa. Wanatuuliza Yanga inafungwaje? Tunawaambia inafungwa tukiwa nusu. Wanakwambia oh, ile Harmonize inawauma watu wengi. Yaani mtu anatoka hapa akienda nyumbani kwake akiweka Yanga hii inafungwaje? Katiweka shakula kidude anaziba.
Uliweka bei gani?
Tuweka 25,000.
25,000.
Ndio.
Alafu kwenye mazingira hayo tena ukampoteza na mzazi.
Mtu kwa haya anatembea, sikufuru hizo.
Mimi naomba nimalize.
Mtu unaita mara tatu.
Mimi naomba nimalize. Na Karim sasa, baba mwenye nyumba mwenyewe, mwananchi, yani pamoja na kwamba Rama anakwambia Chamazi ni mbali kama amepoteza pointi 3 na kuna mtu t-shirt ya 500 kainunua shilingi 7,000 ili avue jezi ya Yanga. Wewe umetinga ile ya mkono ya hivi.
Mimi kwa jina naitwa Kwale Mngosoma.
Ndio.
Lama mwanachama wangu na yani ninavyokuambia bwana Chagamba, kwa sababu kwanza unatakiwa ujiulize.
Lakini Karim mbona umepoa? Yaani goli moja tu.
Yanga imefungwa na bado na 45 nimeivaa. Hii 45 mzee.
Umevaa hiyo. Mwenzako Rama ameshindwa hiyo siku ile yake.
Lama anayo, lakini sasa kutokana na changamoto za Chamazi, hiyo Chamazi anaizungumzia tulipagawa wote.
Na wewe ukiwemo.
Umeshaelewa vizuri tukiwemo, kwa sababu sisi tuliamini tunaenda kumaliza ligi.
Ndio.
Ndio imani yetu, kwa sababu kwa mujibu wa TFF ratiba jinsi walivyotupangia, walikuwa yani ligi mimi naweza kuisema ligi wameisacrifice, yani wameitoa kafara ligi. Kwa sababu kama ningemfunga Azamu juzi na malengo yetu ilikuwa ni kumfunga Azamu tumalize sasa tuangalie klabu bingwa.
Shughuli ilikuwa imeisha.
Lakini kwa sababu Azamu kwanza namsifu miongoni mwa watu ambao wanaamini kweli tunaenda kucheza mechi, basi Azamu ni mmoja wapo. Na mimi hata mimi mtu wa Yanga ambaye naamini mpira una matokeo matatu nikicheza na Azamu, tofauti na timu 14 zote za kwenye NBC.
Unatwanga tu.
Yaani natwanga tu. Yaani wote utasikia tu mpira ukiisha, mimi kunifunga moja mimi. Mimi kunifunga moja.
Kuna timu imeanzishwa 36 haijafungwa goli moja, imeruhusu 5.
36 huko, anakuambia mtu mimi kunifunga moja mimi. Kwa hiyo unamaliza, lakini mimi nataka niwakumbushe ndugu zangu, Azamu juzi tumecheza naye Chamazi kwenye ardhi yake, kwenye uwanja wake. Ubao unasoma uwanja wa nyumbani. Refa sio Mwarabu wala mzungu. Refa yule yule Mohamed Arajiga wa goli 5. Kelele kelele za kusema sasa tunataka refa nje, tunataka refa nini? Kumbe refa Tanzania yupo, refa ndio yule. Na wote wanamsifia, tumekubaliana wote, yule ndio refa bora Tanzania.
Refa ndio yule.
Hakuna haja kwenda kupata refa nje.
Yaani mmekaa chini wote mkakubaliana.
Hata mtu wa Simba ukimuuliza, ukimwambia Mohamed Arajiga anakosa gani atakujibu. Atakwambia yule ndio refa bora. Na ndio tunamtaka yule tarehe 4.
Au kwa sababu Yanga akapotea.
Sijui wao kwa mtazamo wao, lakini sisi tunaamini tumepoteza mchezo kwa muamuzi bora na tumekutana na timu bora na sisi tukiwa bora zaidi kwenye ardhi ya Tanzania. Na ndio maana leo kila Mtanzania unayemuona asilimia kubwa vitoto vya 2000 vote vinafurahi furahi.
Na Azam akiwa maana kitoto cha 2000.
Kitoto cha 2000 kimwafurahisha watoto wa 2000 wenzie. Kwa hiyo wote wanafurahia. Yaani wewe hujagundua Chagamba kwenye mabaa, kwenye masherehe, kote huko ilikuwa vibe sio mchezo.
Hivi ni sahihi kwa Simba kusherehekea huu ushindi ambao Azam kaupata dhidi yenu?
Sahihi. Kwa sababu yeye anaamini. Unajua siku zote bwana Chagamba, mimi labda nikwambie kuna watu wanaosemewa wanasema aliunguza pilau kwenye harusi ndio alopika mandazi mazuri msibani.
Ukimaanisha
Na maanisha hivi kwamba ukiona shughuli wewe huiwezi, alafu mtu kwa kufanyia shughuli unaenda hata kwa kuchungulia hivi, unacheza tu mziki hivi uchochoroni. Kutokana na huwezi kuandaa shughuli.
wewe imekushinda. Yaani wewe imekushinda.
Shughuli wewe imekushinda. Kila ukiangalia mke wako akukuletea bajeti, mume wangu tufanye birthday ya mtoto 500,000. Ukiangalia unadaiwa kodi 240,000 miezi 6. Kwa nini usichungulie shughuli ya jirani? Unaichungulia. Kwa hiyo unachokifanya mtani ni sahihi, ya shughuli haiwezi. Kilichobaki sasa hivi ndio hicho kujinasibu.
Anachezea uchochoroni.
Anachezea uchochoroni hivi. Sasa watu lakini uchochoroni kwenyewe taa, kuna kamera sasa hivi, kuna kamera.
Watu wanamuona.
Nimekaa huku naangalia, usi fulani anashangilia huyu. Muda wake utafika wa shughuli yake. Utafika naye muda wake tutamuona. Shughuli atacheza uwanjani au ataendelea kuichungulia kama kawaida.
Hapo sasa.
Ndio tutakapokuja kumuona hapo mwezi wa 3 wa 4 hivi. Kwa sababu sisi tunachoamini tumefungwa na timu bora. Azamu katufunga kwanza bora. Mara ya mwisho kutufunga Azamu na mara ya kwanza kutufunga Azamu. Huyu mtu unamheshimu kimpira. Lakini huyu mtu anaendelea kufurahia uchochoroni. Chagamba nakwambia ataendelea kufurahia uchochoroni mpaka anaingia kaburini.
Zamu yake itafika.
Nimekaa hapa kwenye benchi. Umeelewa vizuri? Kwa sababu haiwezekani anakula mwingine unashiba wewe. Wewe uone kichekesho hivyo.
Inakuwaje? Yaani inakuwaje? Yaani hivi inawezekana?
Yaani anakula mwingine unashiba wewe.
Inakuwa ngoja kwanza, inawezekana lakini.
Mimi sije kuona. Kwa sasa hivi nimeona inawezekana, si juzi.
Juzi nimeona kala mwingine kashiba mwingine. Hapo ukiangalia kuna shabiki wa Azam hapa. Hizi kelele zote zinazotokea hizi.
Yule sio Azam.
Hakuna
Wa kwanza mimi hapa.
Huyo ndo namuonea huruma kwa sababu kapata misiba si chini ya miwili mpaka mitatu.
Kapata misiba?
Hela yake nimeshika mwenyewe na nimegawa mwenyewe. Na kuja kuambiwa kafiwa na baba yake.
Ngoja. Hela yake alikuwa amefanyaje kwenye hela?
Usaleka hela Simba inashinda.
Simba inashinda.
Aleka hela Simba inashinda.
Simba inashinda wapi?
Mechi ya juzi ya dabi Simba na Yanga. Kaeka hela Simba inashinda na mimi ndo nimeshika.
Ndio.
Hela nimeishika. Jumatatu nimekuja hapa. Kwa bahati mbaya naye makosa nampa. Kwa sababu angenipigia simu mapema wala Karimwe, mimi nimepoteza mzazi kwenye mechi hiyo. Mimi ile hela nisingeitoa, tungetoa kama kijiwe hela sanda. Lakini sasa kilichomponza kakausha. Kupiga simu kaona aibu. Matokeo yake mimi mtu simuoni, naulizia na kuja kwamba bwana ndugu yako kafiwa na baba yake. Sasa angenipigia simu ile ningetoa.
Ngoja kadha, huyo mzee tulimpoteza potezaje mechi au?
Sijajua, labda kalisi timu kutoka kwa baba yake. Labda kile kipato alipewa akanunue kuku, yeye kakileta huku.
Bwana njoo tuthibitishe kwanza hii kweli au unasingiziwa?
Umuona bwana.
Njoo basi kwanza, njoo.
Yule pale.
Njoo.
Kwa nini kuongopee bwana?
Yaani njoo uthibitishe tu, unathibitisha tu afu unaondoka.
Yule pale kaeka hela.
Njoo tu, njoo. Njoo bwana. Njoo bwana. Kwa hiyo bwana yule akaweka hela kwamba Simba inashinda dabi.
Umeona bwana? Yule kaeka hela mbele halaiki ya watu hapa, kaeka hela tena kaambiwa kabisa. Bwana eka suluhu tu. Ushindi upate, eka suluhu. Mwenyewe akasema mimi naeka kushinda bwana. Mimi naamini.
Bwana, hiyo story uliokuwa unaisikia hiyo imemkuta huyu bwana. Bwana unaitwa nani?
Mimi ndo Ramadhani.
Unaitwa Ramadhani. Hapa kina Rama ni wengi.
Waluguru wengi hapa.
Unaitwa Ramadhani.
Ramadhani.
Ramadhani shabiki wa Simba bila shaka. Bwana, hapa kuna tetesi ama kuna story inasema ya kwamba wewe mechi ya mtani wewe uliweka mzigo kwamba Simba anamtwanga Yanga.
Shabiki wa Simba tosha. Yes sir.
Uliweka bei gani?
Niliweka 25,000.
25,000.
Ndio.
Alafu kwenye mazingira hayo tena ukampoteza na mzazi.
Mzazi alikuwa tofauti na timu.
Tofauti na 60 na timu Alikuwa na tatizo lingine.
Alikuwa na tatizo lingine.
Kwa hiyo bwana, nasikia ulikutwa na misiba miwili.
Misiba miwili kutoka wapi yani?
Yaani ule msiba wa 25,000 na msiba wa mzee.
Kwenye hela, kwenye msiba msiba. Tofauti, usiweke vitu viwili kwa wakati mmoja.
Sawa, ila kwa nini hujapiga simu Karimu analalamika?
Muulize wewe mwenyewe, nimempa namba kitambo tukanipigia.
Ili iweje?
We muulize.
Yaani wewe kumbe ulikuwa ushamwambia kwamba bwana hiyo
Nishampa namba kapiga, we muulize kanipigia simu.
ulikuwa umempa namba ya nini?
Anajua mwenyewe huyo.
Wewe sasa utufahamishe hapa hapa tumalizane naye huyu. Ulimpa namba ili iweje?
Nilimpa namba. Yaani kama kuna mtu mwingine tofauti na 25,000 niliweka, ajitokeze anipigie nije kuweka nyingine.
Uongeze.
Niongeze mzigo. Muulize kanipigia.
Bwana uje uli.
Hoja ulikweli unapomuona wewe.
Wewe uli.
Vije uli kweli ndio.
Ukataka ongeze tena pale.
Niongeze mzigo, muulize kanipigia simu.
Haja kupigia.
Hajanipigia.
Na ukakubali kwamba baada ya hivi ulijisikiaje baada ya kufungwa? Kilichouma goli au 25?
Mimi akijauma hela wala ni msiba tu nyumbani basi.
Msiba tu ndio uliumiza.
Nimeumia. Sio kuhusu hela inatafutwa.
Na lakini ndugu yangu ile Simba. Ile Simba yako ile.
Ipo siku watafurahi wao.
Nyie mna
Ila mimi siachi kuweka maduano, mimi naweka mzigo mwingine.
unaweka mwingine. Wakati unaweka niite. Niite huyu namba yangu anao niite.
Wewe njoo.
Mimi nataka niwe shahidi.
Wewe njoo. Najua kati ya mwezi wa 3 au wa 4. Mapema tu njoo hapo.
Na wao wanasema mnavyoshangilia kumshangilia Azam, zamu yenu ikifika ndio wanapolipizia kisasi cha Azam na nyewe wenyewe.
Kwa sababu gani? Jue si wana Simba tumefurahi kwa sababu gani? Kauli yao.
Kauli yao
Wamesemaje? Tanzania hakuna timu ya kutufunga sisi Yanga. Ndio kauli hiyo.
Kwa hiyo hao wamejiponza wenyewe.
Kwa hiyo kauli imewaponza. Sisi tumefurahi sio kwa sababu kupoteza, kauli imezimwa na Azamu.
Wao wenyewe ndio walisema hapa watafungwa na nani?
Wenyewe wamesema.
Mwisho wa siku Azam kwamba inawezekana.
Azamu kathibitisha. Yanga hii inafungwaje? Azamu kamwambia inafungwa hivi. Nimemaliza hapo.
Mi bwana, mimi nakushukuru bwana.
Haya, imetosha.
Mimi bwana huyu hapa huyu ndio aliyeweka mzigo kwamba Simba anamtwanga Yanga, lakini mwisho wa siku mambo yakabadilika. Karim sogea kwa hapa. Alikuwa na yeye kilichomfurahisha maneno yenu nyewe wenyewe mlikuwa mnasema Yanga hii itafungwaje, Azam akawaonyesha. Ndo kitu ambacho yeye amefurahia.
Na sisi tunawajibu kwa sababu kwanza sisi watu wa Yanga tunaamini swala la kufungwa Yanga kwenye ardhi ya Tanzania sawa sawa na mende kuangusha kabati. Na ndio maana Yanga inapofungwa kwenye ardhi ya Tanzania basi inakuwa sherehe ya kila mtu. Kutokana kwanza Yanga ndio timu ambayo inaongoza kutazama hapa Tanzania. Na siku zote nakwambia bwana Chagamba, yani Yanga inapofungwa ndio inapozidi kuongeza fansi. Unajua kwa nini? Ilifikia hatua Yanga wenyewe kwa wenyewe wanaofungwa wanataniana. Wewe mbona umefungwa moja, mimi mbona nimefungwa mbili?
Nyie mmekaa pembeni.
Sisi tumekaa pembeni tunaangalia ugomvi wao.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi tulichokigundua kwamba sisi tulitolewa na Mamelodi. Lakini Yanga usichokijua bwana Chagamba, Yanga ilipata hela sana kwenye mtandao wake. Tumetolewa sisi na Mamelodi, lakini simu zinavyopigwa, watu wanavyoiangalia Yanga, Yanga hii Yanga gani? Umeelewa? Tunarudi mwaka huu tumekuja na goma letu, wewe uogopi? Inapigwa ngoma, Yanga hii unaifungaje? Jana juzi tumefungwa. Wanatuuliza Yanga hii inafungwaje? Tunawaambia inafungwa tukiwa nusu. Wanakwambia oh, timu yote inafungwa. Sasa mtu anakuuliza swali unamjibu. Ukishamjibu anaanza kukutukana. Sasa manake nini?
Yanga inafunga mkiwa nusu.
Tukiwa nusu, majibu si tumeona juzi, Yanga inafungwa watu wakiwa nusu. Ukimjibu hivyo mtu anakwambia oh, mimi sijakuuliza swali, mimi nimekwambia.
Anachukia.
Haya, unaniulizaje Yanga inafungwaje? Nakwambia Yanga inafungwa ikiwa nusu. Unaanza kunirudishia mimi maneno. Kwa mimi nashindwa kuelewa ndugu zetu upande wa pili, sijui wanataka nini. Ila kikubwa wanachokitaka watengeneze timu.
Basi.
Bas, wanapotengeneza timu, juzi Azamu umemwona Chagamba, Azamu katoka kaongea swala la refa.
Hajaongea.
Refa yule si Mtanzania yule. Kasian Mpangala, lazimeni tu. Mtanzania yule ndo kila siku anachezesha mechi zetu hizo wale malazimeni. Huku Mohamed Mkono ndo wale wale. Yaani ile seti ndo seti bora kila siku. Juzi umetoka kuchukua seti bora. Seti ile ile ndo inatengeneza mazingira. Yeye akifungwa anakuambia nataka marefa kutoka mbele, nitampiga mtu, nitamfisha mtu sanda. Sijui Yanga ina mawaziri sijui karibuni 10. Mama Samia haya.
Vikao vya usiku.
Mama Samia juzi alikuwa ziarani tulivyofungwa. Si alikuwa hapa Mama Samia?
Wote nitafutia kugombana wazee.
Wale mawaziri, wenyewe watu wa Simba si ndio wanakuambia Yanga hii ya Mama Samia, Yanga hii ya mawaziri sijui na mawaziri 6, Yanga hii haifungwi, tukifungwa goli linakataliwa. Juzi Azamu umesikia malalamiko yao kayatoa.
Labda baada ya wazee kupiga kelele ndo wakasema ah, jamani.
Football. Sisi tumefungwa juzi, kadi nyekundu imetoka. Sidhani kama kuna mwana Yanga akakwambia refa yule sio refa. Tumefungwa na aina mpira tuliocheza bwana Chagamba, sijaona Yanga bora kama ile iliyocheza juzi.
Wewe.
Chagamba fuatilia, sisi tuna mchezo wa 9 kwenye ligi. Hakuna Yanga bora iliyocheza kama Yanga ile ya juzi. Yaani ile Yanga ndio tunaoitaka sisi. Yanga ya moto, Yanga ya baridi, kila unemgusa wa moto, jezi ukiifanya hivi tu unaoga.
Jasho.
Yaani jezi ukiifuta hivi tu unaoga. Kwa nini tusijimwamba fai? Kwa mwaka tunafungwa mara moja mzee, na leo tumekutana na watu aina mbalimbali. Wao wamechelewa, soda zangu ziko nyuma.
Umepewa.
Ziko nyuma huko nimeziweka. Tangu asubuhi hapa mimi naletewa vitu tu yani.
Watu wanakuletea soda.
Sasa ningepataje hivyo vitu? Kwa hiyo nimekuja kugundua kwamba ile nyimbo ile ya Harmonize inawauma watu wengi.
Kobo.
Yaani mtu anatoka hapa akienda nyumbani kwake akiweka Yanga hii inafungwaje? Katiweka shakula kidude anazima. Umeelewa? Kwa hiyo sisi ndio kitu ambacho kilichotufurahisha bwana Chagamba. Sasa hivi tumepata kujua kumbe mpira wa Tanzania unafuatiliwa.
Baada ya nyie kufungwa
Kumbe mpira wa Tanzania unafuatiliwa. Maana ulisuswa.
watu walisusa.
Watu walisusa Chagamba, unakuja hapo mtu anakuambia tu kama kawaida yao bwana.
Wafunga tatu.
Kimoko kwa taabu. Lakini sasa hivi wao watubania pua. Nimeona juzi nao kuna msanii wao aliweka nyimbo, naona aliweka tangu ya Simba na Yanga Tundamani huo. Aliweka nyimbo ya Simba na Yanga, alivyoona mambo amekwenda ndivyo sivyo, ndo kaitoa juzi nyimbo. Kaona nitapata hasara hii nyimbo.
Na Tundamani.
Nikisema nisubiri Simba ndio imfunge Yanga nitapata hasara. Mimi hapa hapa juzi katoa nyimbo Tundamani. Katoa nyimbo. Nyimbo ile nyimbo nikikwambia imetungwa muda ile nyimbo. Ngoja jamii imepita. Imepita ligi. Nyimbo imewekwa tu ile nyimbo ile.
Inakamata na vumbi.
Inapata vumbi, akaona hii nikisema nisubirie hapa kumfunga mimi huyu. Hii nyimbo ndio kwa siitoi na nisha rekodi nitapata hasara. Juzi kaiachia.
Ikatolewa.
Kwenye kipande kile cha Simba katoa hataji timu. Sisi tunasoma Cuba tunajua ile nyimbo ilikuwa ya Simba akimfunga Yanga. Si alihakikishiwa, aliaminishwa. Tunga nyimbo huyu mtu anafungwa.
Sema nyie sijaona kumuita mtu mara tatu.
Kwa nini? Tunasoma Yasini pale.
Baka yule.
Mtu anaitwa jina mara tatu siku ya kufa tu. Siku ya kufa anaitwa we Chagamba, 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 amka tena, ulimwengu upo mpya huko.
Baka yule.
Mtu anaitwa jina mara tatu siku ya kufa tu. Siku ya kufa anaitwa. Unaona mwita mtu uko hai anatembea, sikufuru hizo.
Mimi naomba nimalize.
Mtu unaita mara tatu.
Mimi naomba nimalize.
Kama hujamaliza endelea.
Mimi naomba nimalize.
Hiyo ulikuwa una kama mtu anaitwa mara tatu siku ya kifo tu.
Basi.
Basi ukiona unatembea uitwi, ila unaitwa majina matatu tu ukiwa unatembea, majina mshahara kazini hapa.
Mambo mengine huko.
Kama mimi unaniita Karimu Abdalla Ngozoma, unajua ndo nimepata kazi hapa.
Majina mshahara kazini.
Ukishaona naitwa peke yangu tu Karimu, Karimu, Karimu.
Ujue tayari.
Sura ishangalia chini hiyo mzee. Ujiandae kwenda kwenye ulimwengu mwingine.
Bwana, mimi nilikuwepo Mabibo kwao na kina Karim baba mwenye nyumba mwenyewe hapa. Wako na mengi sana ya kuzungumza, lakini baada ya mchezo wa kesho na kesho kutwa tumuombe Mungu uzima. Alhamis nitakuja hapa tena kuwatembelea tuone kile ambacho kitakuwa kimetokea. Kuna watu ambao Watakuwa nyumbani wakicheza na wenye nyumba yao, si ndio?
Ndivyo ilivyo. Yes. Kama mimi juzi Azamu.
Mbona tia huruma?
Mimi kinachoniuma sisi bwana watu wa Yanga, naweza kusema kwa namna moja au nyingine, mpira sasa hivi Tanzania umebadilika.
Kwa nini?
Unajua kwa nini nakwambia hivyo Chagamba? Sisi tuliamini kweli na tulijiaminisha kweli Tanzania timu Yanga tu. Katika hizi timu 15 za ligi kuu NBC tuliamini timu Yanga tu. Lakini tumepata surprise kutoka kwa Azamu kwamba tusijisahau na ukumbushe uongozi tusijisahau. Watu sasa hivi wamesajili, wametengeneza timu, na unapokuwa kwenye ubingwa, unapogombania ubingwa wa 4, naamini hata TFF wenyewe sasa hivi uende pale waulize kama wanaweza kumpa mtu ubingwa bila kucheza mpira uwanjani. Haki Mungu ubingwa wanampa wanemtaka wao, lakini sio Yanga. Ila kwa sababu inabidi tucheze, ndio changamoto inayotokea hapo yani. Lakini kama kweli tunaenda kusema bwana bingwa mwaka huu tumpe huyu kama anavyofanya nchi zingine, hawachezi ligi wanaenda kuwakilishwa tu bingwa tumpe huyu, basi mimi naamini Yanga asingekuwepo. Hii inawauma watu wengi na itaendelea kuwauma. Sisi tunajua itaendelea kuwauma kwa sababu sisi miongoni mwa watu tunaoamini mpira kwenye pichi sisi tu. Mwingine yote aamini kama mpira kwenye pichi dakika 90. Sisi ndo tunaamini mpira dakika 90. Ndio maana juzi tumefungwa, tumeondoka zetu, tunajipanga na mchezo dhidi ya Tabora.
Karimu amemaliza kutoka Mabibo. Wewe ndio hatujazungumzia mtu ambaye anacheza nyumbani kwa mtu afu yeye ndio nyumbani kwake.
Nyumbani kwa mtu si ndio hivyo? Kwa sababu wewe unaliona hilo. Azam mwenyewe kule Chamazi ilifikia hatua mechi ya juzi kwenye utata, Azam kucheza Chamazi hataki. Yaani Azam kucheza Chamazi tumemlazimisha sisi watu wa Yanga. Mwenyewe Azam kule alishanawa mikono hapataki.
Kwamba twende hii sherehe tukafanye kwako, hataki.
Yaani sherehe namwambia bwana ndugu yangu hii sherehe mimi naileta nyumbani kwako. Wewe ndio utapokea daftari lote la michango kila kitu, wewe utapata kitu. Azamu hataki. Wewe twende Zanzibar, twende Zanzibar. Mimi nikamwambia wewe una uwanja, mimi sina uwanja.
Utalii.
Nakuja kukudhihirishia kwamba mimi ndo mwenye uwanja wa Chamazi. Azamu kaona vile tu. Sasa hivi pale tukicheza tunakuona bango kubwa welcome Stadium Azamu. Lile bango lilikuwa alipo miaka ya nyuma. Kaona bila kuweka bango hili uwanja utakuwa Yanga kweli.
Haiwezekani uwanja wa mtu mkauite Max watano.
Sasa huyo unayemwambia kwamba anakwenda kucheza nyumbani kwa mtu, ajipange. Ajipange. Sasa hivi watu nao sasa hivi tusijiamini sana kama sisi tulivyojiamini Chamazi. Chamazi kumbe Azamu katuwekea mpira ajiwe. Anajifanya hapataki, kumbe ana mipango yake kaitengeneza mapema. Umeona bwana. Kwa hiyo huyu naye akaja kutugeuka.
Akawageukeni.
Kwa hiyo bwana Simba asijiaminishe. Yeye anachotaka kuamini kwamba yeye anatoa hela kukodi, mwenzake yule akodi. Japo ni nyumbani kwake, yeye kakodi uwanja tu. Hajakodi majengo yale. Akajipange vizuri. La sivyo, kwa sababu kufungwa kwa Yanga kunategemea na wewe mpinzani unafanya nini. Usije baadaye tukaja kuduniana bwana Chagamba hapo. Kesho kutwa umesema unakuja.
Ndio.
Tunacheza mechi mbili hizi. Anacheza aliyekuwa mbele na anacheza anayenikimbiza. Hii furaha isije ikaisha kati, waiendeleze kama tunavyoendeleza sisi.
Na mimi naomba wawepo pia.
Wawepo.
Najua Madega atakuwepo.
Anacheza mechi ya Kinondoni na Simba, usijisaulishe swala mbili mbili raundi ya kwanza kitu cha kawaida.
Watu wanaikumbuka hiyo.
Wanakumbuka si chini mara moja wala mara mbili.
Wakamlaumu kipa.
Na wakumbusha furaha hizi kwa sababu furaha zingine hizi zinazotokea tunazipata kwa watu aina mbalimbali na sisi tunapata vitu. Leo mimi namshukuru Mungu nimepata vitu, lakini kesho akisuluhu huyu mimi sitoendelea kupata vitu.
Ashinde.
Kuna wengine mimi wameniahidi vitu watanipa kesho, kesho kutwa, leo nimevichoka. Hasa kama kesho anasuluhu wanatimka kama mzee mwenzangu aliyofiwa na babake, msiba nimekuja kujua wiki mbili mbele.
Itakuwaje? Watachikichia. Bwana, tumemaliza kutoka Mabibo. Shukrani sana kwa kutufuatilia. Usisahau kusubscribe pamoja na kushare, lakini vile vile kuacha comment yako. Karim baba mwenye nyumba ndio huyo hapo. Tutakutana Alhamisi Mwenyezi Mungu akijalia insha Allah.